Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Mtwara, yani Mtwara DC, ndugu Abeid Abeid Kafunda amemsimamisha kazi mganga mfawidhi wa zahanati ya kijiji cha Mkwajuni Juu ndani ya halmashauri hiyo aitwaye Isabela Lenatus kwa kile kinachosemekana kuwa ni utovu wa nidhamu kazini pamoja na majibu yasiyo rafiki kwa wagonjwa. Mkurugenzi huyo amechukua hatua hiyo hii leo Januari 2, 2024 ili kupisha uchunguzi baada ya kupata malalamiko kutoka kwa ndugu Ismaili Shamte, mkazi wa kijiji cha Mkwajuni Chini, akimlalamikia daktari huyo kushindwa kumpa huduma na kumjibu maneno ambayo hayakumpendeza. Baada ya kupokea taarifa ya ndugu Shamte, mkurugenzi huyo akafunga safari mpaka kwenye zahanati hiyo na kuwasikiliza wote kwa pamoja, yani ndugu Shamte pamoja na Dr. Isabela. Faida Online TV tumekuandalia taarifa ifuatayo. Jina langu naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe channel yetu ili uendelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field. Baki na mimi.
Nilikuja nikakaa pale penye hiyo nguzo. Baada kama dakika 5, dada yangu Sabela alitoka ndani kwake akasimama barazani pale. Ndipo hapo alipoanza kusema maneno haya na nitakuzungumza. Nyinyi mlinishtaki huko kwa huko mliko kuzungumza maneno huko, mlinishtaki kwamba mimi roho mbaya. Sasa nataka nikuonyesheni mimi roho mbaya zaidi. Hicho kituo sifungui na hapo simhudumie mtu. Hapo poteeni tu. Sifanyi kazi hiyo mimi. Yale maneno yalinigusa. Nilimsogelea dada Sabela. Na maana nilitoka hapa nikasogea mpaka pale kwenye mchulizo wa maji. Nikamuuliza dada Sabela, akaniambia sikusikilizi. Nataka nikuonyesheni kwamba mimi kama mlikwenda kusema kwa roho mbaya, mimi ni roho mbaya zaidi. Nataka nikuonyesheni uroho mbaya wangu kwamba Sabela roho mbaya kiasi gani. Tena akiwa anazungumza wakati tunamuuzia mtoto alifika mbali, akasema alikotoka wapi sijui, akasema mtoto alifariki. Nikaona mwangalia hivi kuonyesha kwamba mimi roho mbaya zaidi ya kweli. Huyo ni dada yangu Sabela.
Naye Dr. Isabela Lenatus anasemaje kuhusu shutuma hizo?
Kwa tarehe 30 Jumamosi niliachiwa maagizo kwamba atakuja mzee hapo anatakiwa achomwe sindano na huyo mwenzangu hakuwepo, nilikuwepo mimi kituoni. Lakini sasa nilivyoangalia zile sindano zilikuwa ni za siku 5 ambazo kozi yake kama tungechoma Jumamosi angekaa Jumapili hajapata huduma na Jumatatu. Na zile sindano kama za mfululizo. Kwa hiyo mimi nilitoka nje kwanza, sikutoka tu, alikuja mama kuniita na katoto kadogo hivi anaitwa Bibi Hairat. Akaenda kuniambia mtoto anaumwa. Nikamwambia nisubiri. Nikawa nimesema pale ndo nilikuwa hizi nilipokuwa nilikuwa na night dress kwa nilikuwa navaa shati. Akaniambia ana sindano, nikamwambia sindano naomba nichome Jumanne. Kwamba malengo Jumanne zitaanza kazi na zile sindano zitaendelea. Kwa maana yake hata kama tungemchoma Jumamosi bado zingesimama siku 2. Ambako Jumapili pasikipatikana mtu na Jumatatu ni sikukuu. Kwa hiyo nikamwambia naomba sindano uje uchome Jumanne. Akaja kuniambia sindano ya mwisho. Nikamwambia hapana, njoo uchome Jumanne kwa sababu hata ukiangalia na yake ya matibabu ni Amplicox ya siku 5. Kikubwa nikawatania. Tuseme kwa kama nawatania. Tena sasa nilikuwa mtania wewe Bibi Hairat kwa sababu ni mtu wako hapa hapa. Nikamwambia Jumamosi mmesoma hapo. Hapo kwenye hapa nje kuna alama hivi ni dharura ajali tunakuarisha. Mmesoma hapo mnajajaa tu. Sasa sisi tunaumwa na kweli wale ambao wagonjwa hawakuwa vizuri walipata huduma.
Pasi na kupepesa macho, mkurugenzi wa halmashauri hiyo ndugu Abeid Abeid Kafunda akatoa maamuzi haya.
Sabela kwenye maelezo yake anasema kwamba alikuwa anatania. Sasa huwezi kutania kutokumhudumia mtu ambaye anaumwa na ambaye amekimbilia kwenye zahanati kwa ajili ya kupata huduma. Kwa maana hiyo sasa ni wazi kuwa Bi Sabela ameshindwa kutimiza wajibu wake kwa mujibu wa sheria. Tumemkabidhi zahanati kama mfawidhi na amelalamikiwa na mzee hapa kwa kutokumpa huduma. Mzee ambaye ametoka kwake anakuja kwenye zahanati ambazo Mheshimiwa Rais, Rais wa awamu ya 6 Dr. Samia Suluhu Hassan, mama yetu kipenzi, anajitahidi kuboresha zahanati, anaboresha vituo vya afya, anaboresha hospitali za wilaya, za mikoa, za kanda na hospitali za rufaa kama mwenyewe alivyokuwa anaongea na vyombo vya habari kwenye mkesha wa mwaka mpya. Lakini inapotokea mgonjwa anaumwa, tena mzee mtu mzima ambaye kisha litumikia taifa, anapokuja kwenye zahanati kupata huduma, unampa majibu ya kukatisha tamaa, alafu baadaye unasema kwamba ulikuwa unamtania. Hili aliniingia akilini. Kwa maana hiyo namsimamisha kazi Bi Sabela Kuanzia sasa atapisha uchunguzi na baada ya hapo za kiutumishi zitafuata.
Na hapa Faida Online TV tumeingia mtaani na kuzungumza na wananchi.
Sabela ni dokta mzuri, lakini matendo yake ya uendeshaji wa kazi yake yamekuwa mabovu. Ushamfikisha Mpwangu pale majira ya saa 1 ya usiku, alipata dharura kichwa, aliumia, lakini baada ya kufika pale kwamba msaada, akasema kwamba mimi muda huu sio muda wa kazi. Kwa hiyo nataka nifahamu kwenye kazi hamna dharura?
Tiba za Sabela kwa ukweli bwana ngumu. Tena mbaya zaidi, alikuwa anatunyanyasa sana. Sana tu. Kwa sababu mpaka juzi amefikia kupigana na mwalimu yule. Akienda mtu anajifungulia nje. Alafu ukimwambia lugha zake hizo, tena hususan sisi wanawake, anatunyanyasa sana. Alikuwa anatunyanyasa sana. Yaani sana kupita maelezo.
Amesimamishwa.
Yaani mimi kwa upande wangu mimi nafurahi tu. Tena amefanya vizuri. Huyo babu alokafukuzwa huyo paka huyo. Amefanya vizuri sana kukimbilia kwa mkurugenzi.
Aonywe tu, lakini Sabela ana tabia chafu. Yaani bila kuficha. Lakini tumuombee tu kwa mkurugenzi afunzwe, apewe miezi 3 au miezi 4, kwa sababu ile tabia zake zile hatazifanya tu, atafukuzwa. Tusifukuze haraka haraka sana, atafukuzwa kwa sababu tabia zake yule ameshalemaa.
Dr. Sabela sio mstaarabu. Akienda mgonjwa anamnyanyasa, hana lugha mzuri na wagonjwa. Yaani kila unachomuelekeza hasa siku ya Jumapili, maana homa haijulikani lini itakuwepo. Mimi alishawahi kunifukuza na mwanangu siku ya Jumapili. Ananiambia ondoka, ondoka, ondoka kabisa. Tukamlai, akaja kumtibu, lakini alivyokuwa anamtibu, yani sio matibabu yale, yani hakuwa sawa kabisa.
Kuhusu Sabela, nilitoka hapa kwenda zahanati na Mkongovela siku ya Jumatatu, siku ya kazi. Mimi naenda kwenye kikao kunwa, sina muda. Watu wakamuuliza, lakini unajua kama leo Jumatatu siku ya kazi? Yeye akasema, kama jengo amejenga wenyewe atakuta jengo lao. Sisi tukarudi.
Kwa maamuzi yao unashukuliaje?
Yaani mimi naona, yani mimi nasema alhamdulillah rabbil alamin kwa kumtoa yule dada. Tena longwa yule dada ningekuwa najua ningefika mpaka pale nikamfupa kababu.
Serikali isidili na Sabela tu kwamba idili na wataalamu hao wanaotuletea kwenye vituo vyetu vya afya.
Kazi kubwa ya Faida Online TV ni kukusanya na kukuletea ulipo, na mpaka hapo nimetimiza lengo kuu la kazi yangu. Naitwa Karim Faida, hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe channel yetu ili uendelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field. Nikutakie siku njema.